Habakuki 2:1 inasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia nione atakalo niambia, nami nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mahusiano yako na Mungu yanatengenezwa kwa njia ya communication, ambayo tumesema communication ni maombi, na maombi hayo ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu hayatakiwi kuwa one side talk. Tunaposema mawasiliano, tunatambua kwamba mawasiliano yanahusisha watu wawili au zaidi. Mawasiliano sio ya mtu mmoja. So wewe unapotengeneza mahusiano yako imara na Mungu, njia yako ya mawasiliano ambayo ni maombi hayatakiwi kuwa one side talk, yaani kwamba wewe unaenda tu pale unaomba muda wote, unaongea muda wote, unazungumza muda wote. Hapana, inatakiwa kuwa a conversation kati yako wewe na Mungu, ya kwamba kuna muda wewe unaongea, unanyamaza kimya, unampa Mungu nafasi na yeye akujibu juu ya hilo jambo ambalo umelipeleka mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. I remember sometimes back nilikuwa na tabia, nikienda mbele za Mungu naomba, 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 namaliza, off I go. Naomba, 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 namaliza, naondoka. Naomba, naomba, namaliza, naondoka. Then kikafika kipindi nikawa kila nikiomba ghafla najikuta nimenyamaza. Yaani mtu uko hivi unaongea, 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 lakini ghafla unajikuta umenyamaza, na sio wewe umenyamaza, yaani sio wewe intentionally kwamba umetaka kunyamaza. Hapana, lakini tu unajikuta umenyamaza, hujui nani amekunyamazisha. Imenitokea hiyo hali mara nyingi, hicho kipindi ilikuwa inatokea mara nyingi mpaka nikawa na wasiwasi, nikawa naogopa what is wrong. Then I started to ask the Holy Spirit, what is wrong? Kwa nini nikiwa naomba ghafla siku hizi najikuta niko kimya? Nimeingiwa na kitu gani? Kitu gani kimenitokea? Then one day the Holy Spirit akaniambia kwamba we need to talk. Tutakuwa na kikao saa 9. Nikamwambia well, okay. Kwa hiyo nikawa nimefanya shughuli zangu, ilipofika huo muda alioniambia, nikaenda nikatulia. Sasa nataka nifanye nini? Nataka nimsikilize. Na hiyo siku nilipoenda sasa sikuomba, nikawa tu nimekaa kimya, nataka nimsikilize yeye atakachoniambia. Akanifundisha, akanionyesha. Kwanza aliniletea a vision ya mtumishi mmoja ambaye ni maarufu actually, na pia ni tajiri, ana hela. Akanambia unamwona huyu? Akanambia siri ya kufanikiwa katika ufalme, unatakiwa kuwa msikilizaji, unatakiwa kuwa msikivu. So unapokuja mbele za Mungu kuomba, acha space, acha room ya yeye kukujibu, acha room ya yeye kumsikia ana kitu gani cha kukwambia. Sio tu ukienda mbele za Mungu muda wote unaongea, unaongea, unaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. So from there nikajifunza kwamba kuna muda wa mimi kuongea, kuna muda wa mimi kuomba, kuna muda wa mimi ninapoenda mbele za Mungu kuzungumza, lakini pia ninaacha a room for God to speak with me. Ninaacha a room for God to speak to me. Bwana Yesu asifiwe sana. So hii itakusaidia, jifunze unapoenda mbele za Mungu sio unaongea tu muda wote. Unapokwenda kuomba usiwe tu unaomba muda wote. Kama umepanga kwamba nitaomba kwa let's say 1 hour, labda leo nataka niombe kwa muda wa risali moja. Unapoenda mbele za Mungu kuomba kwenye huo muda wa risali moja, omba dakika 30, dakika 30, kaa kimya, stay still, alafu tena msikilize yeye ana nini cha kukwambia. Hata kama hiyo siku hataongea, lakini jenga hiyo habit ya kwamba kila nikienda mbele za Mungu nina muda specific wa kukaa kimya, wa kustay still, kumsikiliza yeye anataka kuongea nini. Sasa unatakiwa kuwa makini kwa sababu unapokuwa katika hicho kipindi kwamba umemaliza kuomba alafu sasa ndo unataka ukae kimya ili uweze kumsikia Mungu, unatakiwa kuwa makini kwa sababu kuna wengine wanasinzia huo muda wakati Mungu anataka uwe active. Kuna wengine wanaanza kuwa na mawazo mengine of which is not right. Hautakiwi kwamba umemaliza kuomba basi ule muda wako wa kukaa kimya ndio unaanza kuwaza vitu vyako. No. Ule muda unatakiwa, yani unatakiwa ujifunze kunyamazisha sauti za kwenye akili yako. Unatakiwa ujifunze kunyamazisha mind yako. Unatakiwa ujifunze kunyamazisha mawazo yako yote ya focus kwa Mungu. Unaweza kusema kwamba mbona mimi nakuwa na mawazo mabaya labda nikitulia, mbona mimi nakuwa nawaza vitu vyangu vingine. Kitu cha kukusaidia unapokaa, unapoenda kuomba, huo muda wa stay still ukifika, Focus yako yote iweke kwa Mungu. Vile kama ambavyo wewe unawaza labda nawaza nitakula nini, nawaza nini, hivyo hivyo unavyowaza, waza labda hiki ni kiti cha enzi cha Mungu. Imagine. Imagination is so powerful. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mtu akimtazama tu mwanamke ameshazini naye, akimtamani ameshazini naye kwa sababu ya imagination. Bwana Yesu asifiwe. So imaginations are so powerful. Unaweza ukakaa mbele za Mungu kwamba this time nataka ku stay still before the Lord. Imagination iliyoko kichwani mwako inatakiwa kuwa imagination ya Mungu. Labda hiki ndio kiti cha enzi cha Mungu. Labda huyu ndo Yesu, labda hawa ndo malaika, labda, yani focus yako yote, jitahidi kutengeneza imagination ya kiungu, jitahidi kutengeneza imagination ya kiungu. Toa mawazo, tengeneza imagination ya kiungu. Utashangaa tu Mungu ataanza kuongea na wewe na utamsikia akiongea na wewe. Kwa sababu gani? Imagination pia zinaleta attraction na hivyo vitu unavyoviimagine. Ndio maana unakuta kuna watu ambao wana imagine tu wanashiriki tendo na watu, wana attract spirits of lust, wana attract spirits, evil spirits kwa sababu tu ya imagination. So wewe ukiwa una imagine vitu vya kimungu, una attract Holy Spirit kuja kwako, una attract angels, una attract spirits nzuri zinazohusisha hicho kitu ambacho unakiwaza ambacho ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. I hope this will help you. Until next time, this is Charity. Shalom, shalom.